Maalum, mkuu wa chuo cha St. Augustine, waheshimiwa viongozi wote katika ngazi zote, waheshimiwa wanakongamano wenzangu wote, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama nilivyotambulishwa na Doto, ndio mimi hapa. Nimeitumikia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania takriban miaka 45, na ikiwepo na mikataba niliyoongezewa kwenye ajira, na nimetumika katika awamu zote za uongozi. Sikufanya kazi na Mheshimiwa Mama Samia, nilikuwa nimeshaondoka. Sasa mimi nimepewa kuongelea kuhusu maadili, mwalimu na maadili ya uongozi. Napenda tu niseme kwamba awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuwa hapa na kutupa uzima huu tulionao, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hiyo tunu, zawadi. Mimi naita tunu kwa sababu Baba wa Taifa hayati Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni tunu. Watu wengine wanasema ni zawadi. Yote hayo tunatafuta maneno mazuri ya kuweza kumshukuru Mungu vizuri kwa jinsi tulivyopendelewa Watanzania, tukijua kwamba Tanzania ndiyo pekee inayoitwa kisiwa cha amani, nchi ya makimbilio. Hatujajiita wenyewe hivyo, lakini wanaotuona, wanaotusikia wametuita hivyo, na walipotuita hivyo tukakubali. Na sifa tulizonazo Tanzania ambazo zinatufanya tumkumbuke hayati Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere ni ule umuhimu wake na upekee wake. Tungeweza kusema alikuwa ni kiongozi unique, hafananishwi na yeyote. Nikisema hivyo nina maana kwamba yeye ni mwanadamu kama sisi. Tukiacha habari za Mungu, yeye tukimlinganisha na wanadamu duniani kote, hatuoni mtu anayeweza kuwa kama Mwalimu. Tumepata uhuru wetu. Tumepata uhuru wetu bila kumwaga damu. Kama mnakumbuka, Mwalimu ndio chanzo na ndio muasisi wa uhuru wa nchi yetu Tanganyika wakati huo, lakini baadaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kumwaga damu, kwa mazungumzo. Na kabla hajafariki katika uongozi wake ametuachia misingi ambayo ndiyo mpaka sasa tunaendelea, tunajenga juu ya hiyo misingi. Msingi wa kuheshimiana, msingi wa kupendana, msingi wa kusameheana, msingi wa kuvumiliana. Tanzania tuko kama hivi tulivyo, na ninyi ni mashahidi. Tumebadilisha viongozi wetu kuanzia yeye mwenyewe alipomaliza mpaka tulipo sasa. Viongozi tunawapata bila kumwaga damu. Anayeshindwa katika uchaguzi huo anamkumbatia mwenzake. Tunasonga mbele. Tunaona hata katika sikukuu za kitaifa zinapotokea, wanakaribishwa wastaafu wote na wanapewa heshima zao tofauti na nchi nyingine yoyote duniani. Maana mtu akistaafu, tumejifunza kwa nchi zingine, au apelekwe mahakamani kushtakiwa, au auawe, au akimbie kabla hajakamatwa. Tunajivunia Tanzania, wastaafu wetu wote, ukiacha waliotangulia mbele za haki, na Mungu aweke mahali pema roho zao, wote waliopo hajakimbia hata mmoja kwa hofu ya maisha yake. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya msingi Na misingi tuliyowekewa Tanzania. Tukaitwa kisiwa cha amani kwa sababu pia hakuna nchi yoyote duniani, niseme hivyo, sina takwimu kamili, waliopokea wakimbizi wengi kwa moyo wa hiari, kwa kushirikiana na UNHCR, wakimbizi wakagawia ardhi wanayohitaji bila kipimo. Mimi nimeshiriki kugawa hiyo ardhi wakati niko kwenye utumishi wangu. Anagawiwa mtu ardhi alime, afanye biashara. Wengine wakatuzidi sisi wa Tanzania kwa utajiri, lakini ilipofika zamu ya kurudi kwao kwa hiari zao wenyewe, wakarudi kwa usalama bila kuwadhulumu mali zao, bila kufukuzwa, wakaenda kwa hiari zao wenyewe. Na hiyo ni historia kubwa. Mwalimu alitujengea mambo makubwa makubwa ya kushangaza. Sasa hayo watakuja kusema wakubwa wangu watakaofuatia baadaye. Mimi nimeambiwa niongelee kuhusu Mwalimu na maadili ya uongozi. Maadili katika uongozi. Mwalimu katika hotuba zake zote alikuwa anataja mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa ni dira na ndiyo yanayofuatwa mpaka sasa kupata viongozi wazuri. Mambo yote aliyokemea mpaka leo yanakemewa katika hotuba zake. Ukiweka hotuba yake leo Mwalimu, ni maagizo, ni maagizo kwetu tuliopo. Na alifanya mikutano mikubwa, mimi nakumbuka mwaka 95, mikutano kati ya waandishi wa habari, mikutano kati ya halmashauri kuu ya CCM, mikutano na wafanyakazi wote. Na katika hiyo mikutano ametoa maagizo kadha wa kadha ambayo mpaka leo ndio maagizo yanayotusaidia. Na ikifikia vipindi kama hivyo, unaona viongozi walioko madarakani lazima waweke hizo hotuba, na zimekuwa kama dira kwetu. Na viongozi tunaowapata tunawapata kwa kujenga kwenye misingi hiyo hiyo, na tunawapima kwa Mwalimu. Sasa la kwanza, mimi nitaongelea mambo matano. La kwanza kabisa ni kuchukia rushwa. Mwalimu alisema sana kuhusu rushwa, na alionyesha mwenyewe kwa sura yake na kwa kinywa chake kwamba rushwa ni adui wa haki, na tusipate viongozi wetu kwa njia ya kupokea rushwa zao au wao kutoa rushwa. Kwa hiyo katika hotuba zake ukiangalia, pate nafasi usikilize hotuba aliyotoa Mwalimu kwa waandishi wa habari mwaka 95, hotuba aliyotoa katika halmashauri kuu ya CCM mwaka huo huo 95. Usikilize kwa makini jinsi anavyochukia rushwa na jinsi alivyoikemea kwa herufi kubwa, akitutahadharisha au akiwatahadharisha wapiga kura wenyewe kujihadhari na watu ambao wana tamaa ya mali, wana tamaa ya fedha, wako tayari kununuliwa, wako tayari kuuza utu wao ili wapate uongozi. Ametuonya sana katika hilo. Na kwa hiyo kiongozi ambaye ana maadili mazuri ni yule kiongozi ambaye amejenga roho ya kuridhika na kuacha tamaa mbali na kujiheshimu ule utu wake. Kwa hiyo niseme kwamba tunapata viongozi wazuri na bado tunakumbushwa kuwachunguza sana. Kiongozi anayeingia kutuongoza aonyeshe kabisa kwa vitendo kwamba anachukia rushwa. Anachukia rushwa. Mwalimu alitoa mfano tu akasema ilitungwa sheria, akasema tumetunga sheria ambayo mtu anayepokea na mtu anayetoa akibainika na akikamatwa, sheria iliyotungwa anafungwa miaka 2 jela, na akitoka wakati anaingia jela Achapwe viboko 12, anapotoka achapwe viboko 12. Akawachekesha mkutano akasema aende amwonyeshe mke wake. Nadhani mnaweza kucheka pia. Maana chapwe viboko 12 wakati anaingia, 12 wakati anatoka, aende akamwonyeshe mke wake. Hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba Mwalimu anachukia rushwa kwa vitendo kabisa. Na kusema kweli, ninajua naongea na vijana ambao hamkumuona Mwalimu. Tuko wachache kwenye ukumbi huu tuliomuona, wengine tumefanya naye kazi. Lakini wanangu, vijana wangu ambao mnasoma shule na mnakwenda huko kwenye uongozi, jenga mapema hali ya kuridhika na kile ulicho nacho. Acha tamaa ya mali, tamaa ya fedha, tamaa ya mali itakupelekea kwenda kuomba rushwa, na hautapata uongozi bila kuhonga, bila kutoa rushwa. Na ukiangalia saa nyingine hata mshahara wako na maisha unayoishi ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tunajenga msingi huo kwa vijana ambao hamkumjua Mwalimu, hamkumuona. Mwalimu alichukia hayo, rushwa ni ya kwanza kabisa. Na kama tunamwenzi ni kuzingatia hilo na kufanya maagizo yote aliyotuachia. Mojawapo ndio hilo, rushwa. Kabla sijamaliza kipengele cha rushwa, pia alitahadharisha mtu anakuwa na mali ambayo haina maelezo yake. Nakuwa unamiliki mali ambayo ukiulizwa sasa hivi, haya magari mawili umeyapataje? Hii ghorofa unajenga umepata msaada wapi? Mshahara wako kiasi gani? Maelezo yamejaa vigugumizi. Hivi ninavyozungumza nina ushahidi wa viongozi wengi walioko madarakani sasa hivi ngazi yoyote, ambao wanapewa zile fomu za kujaza za maadili kutoka kwenye tume ya maadili, wanashindwa kuzijaza. Maana kuna sehemu wanasema eleza mali ulizo nazo, kipengele kinafuata chini, umezipataje? Kipengele kinafuatia mshahara wako kiasi gani? Kipengele kinafuatia mapato yako mengine kiasi gani na ni yapi? Anakwama. Akiangalia ana V8 mbili, ana Prado ya mke wake, ana Prado ya watoto, ana pickup ya kufata majani ya manyazi, majani ya ng'ombe, ana pickup ya house boy, house girl kwenda sokoni. Nyumba yake kama yadi fulani hivi. Mwalimu aliwaita pumbavu watu hao. Wapumbavu kama hao hawezi kujaza ile fomu, hawezi kujaza ile fomu, na siku zake zinakuwa zimehesabiwa, ni wakati wowote anaweza kutumbuliwa. Sasa sisi tunawajengea misingi, muwe ni watu wa kuajiriwa katika uongozi, muendelee mpande vyeo, muendelee mpande vyeo mpaka juu kabisa, bila kuonywa, bila kutumbuliwa, bila kufukuzwa, mfikie hata miaka ya kwangu 45 serikalini. Kwa hiyo uwe na mali zinazoelezeka maelezo yake bila kigugumizi. Ukiulizwa unasema hii Prado nimeipata, fomu hii hapa ni mkopo nimechukua benki, tena zimepitia kwenye akaunti yangu, unamtolea kabisa hata photocopy ya bank statement. Wanaondoka wameinua mikono juu, alafu nawaambia msiondoke jamani, karibuni soda. Pumzikeni, msiwe na haraka. Lakini fisadi hawezi kuwa na ujasiri wa kumpa soda mtu yoyote aliyekuja kuchunguza. Sasa tunachowajengea ni hicho, na tusipowajengea hilo, watakuja watu wengine wasiomjua Mwalimu, wasiokubaliana na misingi aliyotuwekea, wakawapandia vitu vingine ambavyo vitaligharimu taifa kuvingoa na kuvitoa. Kwa hiyo mimi naomba hilo mlichukue kwenye rushwa, haikubaliki mahali popote. Mtapata ajira, someni, mna malengo hayo, mtapata ajira, mtakuwa viongozi, lakini viongozi wenye roho za kuridhika na wakiwa na maelezo ya kutosha kwa mali zao. Kuridhika na kusema mimi sisemi kwamba ukiwa maskini uridhike na umaskini, lakini kile ulichonacho ambacho Mungu amekupa kwa wakati wake Mungu, Unajua, mtu anayetaka vitu viko nje ya mpango wa Mungu, ndio hapo anaingia mtu kukopa kopa, anaingia hapo kuiba. Maana mtakwenda kuajiriwa kwenye uongozi, unaletewa mabilioni ya mradi wa maji, kujenga zahanati. Ndio hao unaosikia wanatumbuliwa, amejenga zahanati, ile value for money haipo. Nusu ya zile bilioni ametumia yeye, nusu iliyobaki ndiyo anajenga kubabaisha babaisha. Anasukuma mlango mkaguzi, mlango unaenda wenyewe. Basi vitu kama hivyo. Lakini la pili, ninayo matano tu. La pili, Mwalimu alikemea na kutupa tahadhari ya kujiepusha na viongozi ambao wataonyesha dalili zote za kutubagua na kutuondoa katika umoja wetu wa Tanzania. Kama nilivyosema, tumejengwa katika misingi ya umoja, kupendana, kuheshimiana. Ubaguzi wa dini alishaukomesha katika hotuba zake zote, amekemea. Kwa sehemu mimi naweza kusema tunafaulu, maana hata migogoro ya kidini sasa hivi siwezi kusema imekwisha, lakini ni kama imepungua kuelekea kwisha, kutokana na juhudi ambazo tunafanya, lakini tukisimama kwenye misingi ya Mwalimu ya kupendana, kuvumiliana, kuheshimiana watu katika imani zao, na katiba ikatungwa kwamba kila mtu ana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo kila anachokiabudu mtu, huna sababu ya kuchallenge. Huna sababu ya kuchallenge. Wewe pamba uwezavyo, elekeza uwezavyo uzuri wa hicho unachokiabudu wewe, ikiwezekana avutiwe ajiunge na wewe, lakini sio kushutumu, sio kuigiza kama unadhalilisha. Hiyo inaleta kuashiria uvunjifu wa amani. Ukitaka kumuudhi mtu, gusa imani yake. Kuna mambo matatu ambayo ukiyagusia unakosana na mtu hapo hapo. Mtukanie dini yake, hamwezi kuelewana. Mtukanie kabila lake, hamwezi kuelewana. Useme kwamba Wahaya ni washenzi sana, ndio utaona ukali wa mzee Mutashi ukoje. Unasikiliza. Lakini Mwalimu akasema makabila tubaki nayo kwa ajili yetu wenyewe tu, lakini hayana tija katika umoja wetu wa Tanzania. Hatuwezi kutumia ukabila wetu kubaguana, udini wetu kubaguana. Yani mtu ana sifa zote, ana kila kitu, unamnyima nafasi kwa sababu ni kabila fulani au kwa sababu sio kabila lako. Katika hotuba yake alitoa mfano wa Wakara. Ana sifa zote, ana kila kitu, lakini tusimpe kura kwa sababu ni Mkara. Sio mimi nasema, na nukuu. Wala sina ugomvi na Wakara kama wako hapa. Na siwezi kujua kwa nini Mwalimu alichagua Wakara. Umeona? Kwa hiyo hatuwapi watu nafasi kwa kuangalia kabila, sio kabila letu, sio dini yetu. Mambo hayo amesema tujihadhari sana nayo. Na mimi nawakumbusha, upate kiongozi mzuri. Mwalimu alivyotumia Kiswahili kwamba umtazame usoni na ikiwezekana umuulize kama yuko tayari kutuongoza bila kutumia ukabila, ubaguzi wa ukabila wala udini. Ukishajiridhisha hivyo, basi unaweza kumpa kura yako ukapata kiongozi mzuri. Sasa nina maana sisi kwa kuwa ni viongozi, mimi nawaita viongozi. Nasema mimi nyote nawaita viongozi hapa. Naona hapa mmeshakaribishwa hapa Malimbe, nyote mmeambiwa Nsumba, wasichana wangu hapa. Kwa hiyo mnaposoma hivi ndio mnaelekea kwenye uongozi. Mwende kuongoza mkijua kwamba udini na ukabila hauna nafasi Tanzania. Hapo hapo kwenye ubaguzi, Mwalimu alichomekeza jambo akasema kwamba tujihadhari na watu ambao wana ubaguzi katika, yani wanashindwa kutetea muungano.
Kulinda na kutetea muungano ni silaha kubwa ambayo ametuachia Mwalimu, na kila kiongozi anayeingia anakula kiapo na anatamka kabisa kwamba nitakuwa tayari kuulinda na kutetea muungano wetu. Na katika hilo aliongezea kusema kwamba tujiepushe kwenye mindset zetu kwamba kwa kuwa rais wa sasa hivi ni Muislamu, kwa vyovyote atakayefuata ni Mkristo. Alikemea sana hilo. Anayetawala kwa kuwa ni Mzanzibari, kwa hiyo anayefuata atatoka bara. Alikemea sana huo uharibifu, tena aliita wapumbavu wanaokwenda kuongoza au wanataka kuongoza kwa zamu za namna hiyo, kwamba safari hii ni zamu yetu na sisi, akija wa upande wa pili hatumkubali. Alikemea sana na akasisitiza kwamba hata ukiona anasisitiza Muislamu ndiye anatokea na vigezo vyote nini, anachaguliwa awamu inayokuja ni Muislamu, Wakristo unaona wanashangilia namna hiyo. Hiyo ndio Tanzania. Akifululiza Mkristo, yule Kristo anafululiza, huo ndio watu wote wanashangilia, Waislamu wanashangilia. Mfano ndio huo. Mimi nimekuambia alipotoka Mwalimu kila mtu alijiuliza, alikuwa Mkatoliki, anayekuja ni Muislamu. Kweli akaja Mwinyi, wakawa wanasema sasa, si nilikwambia atakuja Muislamu, zamu yetu na sisi. Sasa Mwalimu anasema hiyo ni akili ya kipumbavu, tena ametumia neno upumbavu. Lakini aliyefuatia ni Mkapa, aliyefuatia ni Kikwete. Sasa imejipa yenyewe hivyo, lakini haina mantiki yoyote, haina mantiki yoyote. Wewe uangalie anayeingia kiongozi yeyote, watu wote wanashangilia. Mimi msemaji mkuu nimeshuhudia mzee Wasira, watu wakitaka kumshawishi hata mzee Mkapa wakati ule wabadili katiba aendelee. Ikatokea mpaka kwa Kikwete, ikatokea mpaka kwa Magufuli kabla hajafariki, lakini alipoanza tu sasa Mama Samia wameshaanza kumshawishi abadili katiba aendelee. Mama tuendelee, tuna katiba inatuongoza. Sasa hicho ndicho kipengele changu kingine kinafuatia katika hilo la katiba na sheria, kipengele cha tatu nadhani kama sikosei. Rais alikemea hilo, nimeshasema kuongoza kwa zamu, lakini pia viongozi wapatikane kwa kufuata michakato yote katika vyama vyao. Nikisema vyama ina maana vyote, kila chama kina namna yake ya kupata mgombea. Lakini Mwalimu alisisitiza watu wafuate michakato yote, na katika hiyo michakato bila shaka ni kukemea rushwa humomo, lakini kutafuta watu wenye sifa za kwenda kupambanishwa ili tupate rais mzuri mwenye vigezo vyote, ambaye pia ataunda serikali yake kwa kutumia vigezo vyote, na viongozi wote katika ngazi zote kwa kufuata vigezo vyote. Utakuta Tanzania inaendelea kuwa salama, tunakuwa na viongozi wanaozingatia maadili ya uongozi. Na sasa niende kwenye kipengele cha, kama sikosei, cha tano sasa, cha nne au cha tano, cha nne. Miiko ya uongozi, narudia kuitaja, ni kipengele cha nne, sasa nakitaja rasmi kwamba miiko ya uongozi Mwalimu alisisitiza lazima izingatiwe. Kumbuka, viongozi wa ngazi zote wana miiko yao ya uongozi, wana makatazo yao. Nikisema miiko maana yake makatazo. Unakatazwa kufanya moja, mbili, tatu, japokuwa unapenda, japokuwa unaweza, japokuwa unajua. Haya nitasisitiza kwa sababu sasa hivi vijana ndio tunaona mnashika madaraka mbalimbali. Viongozi wote ni vijana sasa hivi. Utafiti niliofanya, ma-DC, wakuu wa mikoa, mawaziri wengi ni vijana. Sasa kuna miiko ya uongozi, kuna makatazo.
Kijana, hata kama muziki unaujua, muziki unauweza, muziki unaupenda, sasa maadamu umeteuliwa kuwa waziri, disco bye bye, disco bye bye. Huo muziki kwa kuwa unauweza, jifungie chumbani au sebuleni pale, cheza na watoto. Hakuna jambo baya kama hilo. Mheshimiwa Waziri, unakwenda kwenye night club kwa kuwa ni kijana, uwezo unao, fedha unazo, handsome boy. Siwezi kujua kwa nini mmecheka, lakini kijana handsome boy, ila ni waziri, ila ana uwezo, lakini anajua muziki na anapenda muziki. Ukuje huko kwenye night club anakata kiuno, anakata kiuno kake. Sasa hatuwezi kuwa na mawaziri wanakata viuno. Hatuwezi kuwa na mkuu wa mkoa anakata kiuno. Hatuwezi kuwa na DC anakata kiuno. Hata ukienda bungeni kuna maadili yao. Maanake ubunge unapita hapa, uchaguzi unapita, kampeni zinapigwa, kijana huyo kapita bungeni. Unakwenda na jinsi zako na t-shirt zako na raba zako, unaambiwa hapana, leo tunakusamehe kwa kuwa hukujua. Hapa bungeni tuna mavazi yetu. Sasa utaachaje t-shirt? Utaziacha tu mzee, kama unataka bunge. Nimetoa mfano mmoja na kuwa na tabia na mwenendo mzuri katika jamii na katika kazi yako, na kwa wale unaowaongoza uwe na ujasiri wa kuambia nifuate mimi. Nifuate mimi. Kama ni mheshimiwa mama umeteuliwa kuwa waziri, umeenda saluni, umesuka nywele zako za kiheshimiwa, unawaambia wafanyakazi wako wote nifuate mimi, kama msuko wako ni mzuri, kwa sababu misuko ina tofauti tofauti na ina majina. Lakini ukishakuwa mheshimiwa, kuna misuko ya waheshimiwa, kuna nguo za waheshimiwa. Huwezi ukakutana na waziri amevaa nguo fupi, mkuu wa wilaya nguo fupi, hata kama unazipenda, hata kama una hips kabisa, hizo umewekewa kwa ajili ya mmeo, sio kwa ajili ya kuonyesha Watanzania wote. Ninakwambia na mume wako anakuvumilia, anakuogopa kwa kuwa wewe ni mkali tu. Maana wengine wana vyeo, anakwenda na cheo chake nyumbani. Kama alikuwa DC, mume wake ni dereva, anataka mtume dukani. Haiwezekani. Haiwezekani. Mheshimiwa DC, UDC unaishia kwenye gate pale. Unaingia ndani ni mama wa kumilikiwa na mheshimiwa dereva. Kwa hiyo katika miiko ya uongozi na maadili ndio hivyo. Hata nguo, unitazame hivi. Hebu angalia Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Waziri. Samahani nataja vyeo vyao wala sina nia mbaya. Mheshimiwa DC makwapa yote yako nje. Na sio lazima kwapa liwe limesafishwa. Mimi sijasema usivute hewa, maana mwingine ukimuuliza kwa nini unatembea makwapa nje, anasema napata hewa. Na mimi nasema vuta hewa lakini vaa kakoti juu yake. Singesema amina, ningeendelea vizuri. Kabisa kabisa. Mimi nawapa mambo ya msingi, nachanganya na ndoa. Naona mabinti wengi mnaenda kuolewa. Umeona? Kwa hiyo maadili, miko ya uongozi ni pamoja na hayo. Kila sehemu ina mavazi yake. Masista mko hapa, pendeza masista wetu. Mnaweza kutupia macho yenu kwa masista walivyopendeza, alafu mwapigie makofi kabisa. Sasa kama sista ndani yake ana roho ya ukahaba, akavua hizo nguo, akavaa nguo za kiraia, lazima mjini watamuita, watamsumbua. Wengine watamuita mshikaji. Anasema mimi sister, sister gani huko mitaani?
Masista tunawajua. Kwa hiyo kila sehemu ina maadili yake ya mavazi na tabia na mwenendo. Na katika hilo niseme Mwalimu alikemea uhuni na uzinzi na uasherati. Katika hilo akaweka watu kuheshimu ndoa zao. Kiongozi mzuri ni yule ambaye kuanzia nyumbani kuna amani mpaka kazini kuna amani. Mtu ambaye mke wake, mume wake wanaelewana na watoto, baraka zake ziko juu kabisa, alafu anaweza hata kupandishwa cheo. Oh, sasa la mwisho alilokemea Mwalimu au alilotupa maangalizo ni vyama vya wafanyakazi. Kumbuka nimesema alitoa hotuba mpaka kwa wafanyakazi, siku ya wafanyakazi duniani. Aliacha ameagiza vyama vya wafanyakazi viundwe kila mahali pa kazi na viongozi wake waweze kutuliza wafanyakazi wao na kusaidia kuwaelimisha mienendo ya serikali na sheria za serikali na sheria za kazi na tabia na nidhamu ya kazi na kuweza kutetea haki zao kwa kutumia uongozi badala ya kuandamana, badala ya kuisumbua serikali. Hilo Mwalimu alilitaja na alimaliza nalo katika huo mkutano, na mimi nikiwa namalizia hapo niseme kila mahali kuna viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa ajili ya kudai haki zao na kupewa haki zao kwa utulivu, na wakielezwa kabisa wanaodai haki zao kwamba haki inaambatana na wajibu. Kwa hiyo hawa viongozi kwenye vyama vya wafanyakazi wahimize watu kutimiza wajibu wao. Sasa kwa kumaliza, nikupitishe kote nilikotoka. La kwanza nilisema kuchukia rushwa, mambo matano. La kwanza kuchukia rushwa, lakini pia ubaguzi na uvunjifu wa umoja wetu wa Tanzania. Lakini la tatu nikasema miiko ya uongozi nimelizungumzia, lakini pia nimezungumzia kutunza na kuheshimu katiba na sheria na katiba, desturi na kanuni. Kila mahali kuna katiba na sheria na kanuni zake. Maadili mazuri ni yule ambaye anatii hizo. Kinyume cha hapo utakutana na sheria na yatakukuta mambo mengine. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu, nikasema vyama vya wafanyakazi vitumiwe kwa ajili ya kudai haki za wafanyakazi, lakini pia kuisaidia serikali isiingie kwenye migogoro. Nasema Mungu awabariki sana.